Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii box, tunalifungua, tunaanzia hapa. Tunamuona dada mmoja akifahamika kwa jina la Maris. Dada huyu alikuwa akishuka ndani ya gari na hapa alikuwa amekuja kutembelea mojawapo ya ofisi yake. Ofisi hii ilikuwa ikijishughulisha na ufuaji. Anaonekana mfanyakazi mmojawapo akiwa anatoka mbebelea kibakuli cha maji, lakini kwa bahati mbaya maskini anamwagia maji bosi huyu. Oh, anaanza, kwa nini umenimwagia maji? Kwa nini umenimwagia maji? Anamwambia madam, samahani, bahati mbaya. Binti huyu anafahamika kwa jina la Edna. Lakini wakati anaendelea mzozo ule, anatokea kaka mmoja akifahamika kwa jina la Dave. Na Dave huyu ndio meneja katika ofisi hii. Anamwambia madamu, kuna nini tena? Anamwambia binti yako kanimwagia maji bwana. Anamwambia basi samahani madamu, nitazungumza naye. Anamwambia hapana, naomba mfukuze kazi kabisa binti huyu, hastahili kuwa katika ofisi yangu. Basi meneja anasema nitafanya hivyo. Na ndipo safari ya Maris inaishia hapa. Anaamua kurejea tena ndani ya gari. Lakini ndani ya gari tunamuona kaka mmoja, na kaka huyu akifahamika kwa jina la Madison. Na Madison huyu alikuwa ni mumewe na Maris. Maris anajaribu kumwelezea hali iliyotokea. Anamwambia kuna mfanyakazi ndani ya ofisi kanimwagia maji. Lakini Madison kwa hekima ananyamaza. Na ndipo Maris anamwambia, kulikoni mbona umenyamaza usemi kitu? Madison anamwambia, nitasema nini? Basi anaondoa gari na wanaweza kuondoka. Baada ya pale tunamuona meneja huyu ambaye akifahamika kwa jina la Dave. Anamwambia Edna, kazi yako itakuwa imeishia hapa. Edna anajaribu kujitetea, anamwambia Dave, mbona nafanya kazi kwa juhudi, sijawahi kosea. Kwa nini leo tu kwa bahati mbaya kumwagia maji madamu anaamua kunifukuza? Lakini Dave anamwambia hayo ni maamuzi ya madam, mimi sina cha kupinga. Hivyo Edna anaamua kuondoka, lakini akiwa na uchungu mkubwa na huzuni kubwa moyoni mwake. Kwa nini wamemfanyia hivi maskini Edna? Na ndipo baada ya pale wawili hao wanaonekana kurejea nyumbani, akiwa ni Madison pamoja na mkewe Miles. Na Miles anaonekana kushuka na kuingia ndani moja kwa moja. Lakini Madison anamwambia, mke wangu, kuna vitu ndani ya gari naomba unisaidie kubeba. Miles anaonekana kutokujali na anamwambia utabeba mwenyewe. Madison anabaki kujiuliza, mke wangu ni wa aina gani? Miles anaonekana ni mwanamke si wa kujali. Na ndipo Madison anaamua kubeba vitu vile na kuviingiza ndani. Baada ya hapo tunamuona Edna akiwa katika mitaa mbalimbali, anahangaika kutafuta kazi na wapi anaweza kupata kujiegesha. Na ndipo Edna anaingia katika jengo moja ambalo linaonekana likiwa linaendelea kujengwa. Edna anatafuta namna ya kujiegesha. Edna anachukua mbao, anajaribu kutengeneza kitanda kwa ajili ya kupumzika. Edna anajipumzisha, lakini hana shuka wala neti. Mbu zinamsumbua Edna maskini. Anashindwa kulala kabisa wala kupata usingizi. Na ndipo asubuhi kwa nje zinasikika sauti za watu wawili wakizungumza kwamba injinia amechelewa kuleta material ya kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Na ndipo Edna anatoka nje, anakutana na wakaka wawili, ambapo huyu mmoja aliyesimama akifahamika kwa jina la Piccolo na huyu mwenzake akifahamika kwa jina la Godwin. Piccolo anamuuliza, dada vipi, mbona asubuhi asubuhi umetoka wapi? Ama we ni mwizi? Edna anamwambia hapana, niko hapa kwa ajili ya kuhitaji kazi. Ah, wanamtizama. Kazi? Mbona hizi kazi ni za kiume, wewe utaweza? Edna anawaambia, mimi ni mwanamke mwenye uwezo wa kufanya kazi yoyote. Na ndipo Piccolo anamwambia, basi subiri injinia aweze kufika, basi uweze kuzungumza naye na uweze kumwomba kazi. Lakini wakati huo huo tunamwona Madison akiwa katika mashine ya kufua, anajaribu kufua nguo zake. Hii ni dhahiri kabisa kwamba mkewe hajali hata kumfulia mmewe nguo. Lakini wakati huo huo tunamuona Miles akiwa anatoka chumbani na akiwa ameshikilia nguo, anamwambia Madison, naomba pia unisaidie kufua hizi nguo. Jiulize maswali haya yanakosa majibu. Miles anampatia zile nguo mmewe na anamwambia wacha naenda saluni kwa ajili ya kutengeneza nywele, na ndipo anaondoka. Madison anabaki kwenye maswali yasiyokuwa na majibu. Ndipo tunarejea tena alipo Edna. Na hapa injinia aliyekuwa akisubiriwa anaweza kufika. Injinia huyu akifahamika kwa jina la Ugajo. Na ndipo Piccolo anamwambia Edna, injinia tayari kashafika, twende tumuone uweze kuzungumza naye. Anafika pale anamwambia Ogajo, huyu anaitwa Edna, alikuwa anahitaji kazi. Na ndipo anawacha wawili hao wakizungumza. Edna anamwambia injinia yule, nahitaji kazi. Injinia anamwambia kazi gani? Mbona hizi kazi zote ni za kiume hapa? Anamwambia kazi yoyote nitaweza kufanya. Basi Ogajo anamwambia utajaribu tuone, ukiweza kufanya vizuri basi nitakupa kazi. Basi tunarejea tena nyumbani kwa Madison. Inaonekana injinia huyu akiwa amekuja kwa Madison, na kumbe tusilolijua Madison ndio mmiliki wa jengo lile ambalo linajengwa. Aha, makubwa yanafuata.
Anakuja kumwambia, bwana, nimekuja kwa ajili ya kuchukua malipo ya wafanyakazi wanaoendelea na kazi pale site. Na ndipo Madison anamwambia, jitahidi sana walipe wafanyakazi kwa wakati, maana sihitaji kusumbuliwa na kuonekana ni msumbufu wa kulipa wafanyakazi. Madison anaonekana ni mtu mwenye hekima na mtu mwema sana, asiye na baya na mtu. Kisha anampatia cheki injinia huyu ambaye ni Ogajo. Anaondoka. Ni asubuhi tena, tunamuona Edna akiwa anajaribu kuweka mazingira vizuri anapopumzika, lakini baada ya pale anatoka nje kwa ajili ya kuweza kupata mkate wa kila siku. Na baada ya muda wanaonekana wafanyakazi wenzio wakiweza kufika, na ndipo Edna anajaribu kuzungumza nao wakitaniana matani ya hapa na pale, na kisha wanaingia site kwa ajili ya kuendelea na kazi. Wafanyakazi hao wakati wanaendelea na kazi, tunamuona Edna akionekana kuzidiwa kabisa na kazi hii. Inaonekana ni kazi ngumu na ni kazi ambayo inamzidi uwezo Edna. Ni kazi ambayo ingeweza kufanya na watoto wa kiume, maana Edna anaonekana kulala kwa shida, kula kwa tabu, kwa hiyo kazi inaonekana kumzidia. Ogajo anatokea, anamwambia Edna, njoo mara moja. Mpaka sasa umebeba tofali ngapi? Edna anamwambia, nimebeba tofali 15. Anamwambia 15 tu? Leo usipobeba zaidi ya hizo, ninaamini ya kwamba hutofanya kazi tena hapa na usije kazini tena. Edna anamwambia, nitajitahidi Ogajo. Ni usiku tena, tunarejea nyumbani kwa Madison. Anaonekana Madison akiwa katika jiko, lakini anashangazwa, mbona jiko ni chafu sana. Kwa hasira anamuita Miles mke wake. Miles, njoo hapa. Miles anakuja anamuuliza, mbona niita kwa ukali sana? Lakini Madison anamwambia, kwa nini jiko ni chafu kiasi hiki ili hali ulishinda hapa nyumbani siku nzima? Na ndipo Miles anamwambia, kazi yangu si kusafisha jiko, bali kazi yangu ni kulinda nyumba. Miles anajibu kwa kujisikia kabisa, na Madison anashangazwa, kwa nini Miles anakuwa hivi, anashindwa hata kufanya usafi wa jiko. Na ndipo Miles anaamua kuondoka, na Madison anachukizwa na kitendo kile, anaamua kufanya usafi mwenyewe. Ni asubuhi tena, tunamuona Madison akiwa na Ogajo, wanajaribu kuyasema mawili matatu. Madison anamwambia, mimi nina mwanamke, lakini mwanamke huyu ananishangaza kwa sababu ninatoka kwenda kazini, ninarudi, lakini ninakuta hata kitu kimoja ndani hakijafanyika, hata usafi, hata kufua nguo, inabidi vitu vingine ninafanya mimi. Hivi ni kweli nimeoa mwanamke ama mwanamke ndo kanioa mimi? Lakini Ogajo anamwambia, si ulimpenda mwenyewe? Madison anamwambia, hapana, nilivutiwa na uzuri wake na niliamini uzuri wake ndivyo alivyo hata katika utendaji wa kazi, lakini nimemweka ndani imekuwa tofauti. Ogajo anamwambia, inabidi uvumilie kwa sababu ulikubaliana na hali na ndipo ukaamua kumchukua. Basi Madison anabaki akiumia tu ndani ya moyo. Ni asubuhi tena, tunamuona Madison akiwa amevalia mavazi yake safi safi kabisa, lakini anafika sebuleni anamkuta Miles akiwa amekaa tu akitizama TV. Anamuuliza, mbona tulikuwa na mpango wa kutoka leo na nilikuandaa mapema, mbona hujajiandaa? Miles kwa bila wasiwasi anamjibu, anamwambia, ngozi yangu haiko vizuri sana leo, kwa hiyo sitaweza kutoka. Labda nije nikatengeneze alafu tutatoka. Madison anamwambia, si nilikupatia pesa ukaenda saluni kwa ajili ya kutengeneza ngozi yako ikae vizuri, sasa imekuwaje tena? Miles anamwambia, hapana, haijakaa vizuri. Madison anaonekana kutokupendezwa kabisa na kitendo hiki, na ndipo Madison anaamua kubadilisha ruti kabisa. Anamwambia, nimekuachia hela hapo kwenye drawer kitandani, utachukua ukihitaji kwenda saluni ukatengeneze hiyo ngozi. Na ndipo Madison anaamua kuondoka. Na wakati anaondoka, Miles anaonekana kufurahi kabisa, anaonekana anapenda pesa sana na si utu na si kumpenda mwanaume wake. Tunatoka hapo, tunarejea katika site. Tunamuona Edna akihangaika hapa na pale kwa ajili ya kuweza kubeba tofali. Anaonekana Edna kuzidiwa kabisa, lakini anajitahidi, anabeba vile vile bila kibebeo cha kichwani. Anapambana Edna, lakini zinasikika sauti mbili wakizungumza, ni Ogajo pamoja na Madison. Na Madison anaonekana kumuona Edna, anamuuliza Ogajo, huyu binti ni nani? Na Ogajo anamwambia ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwa juhudi sana na kwa bidii kubwa, na kazi yake si kama walivyo watoto wa kike wengine, anafanya kazi kama mtoto wa kiume, anajituma sana. Na ndipo Madison anamtizama kwa umakini, kuna jambo analikumbuka. Na hapa tunaonyeshwa kuna siku Madison aliwahi kupeleka nguo kwa ajili ya kuweza kufuliwa kwenye ile ofisi yao, na ndipo wakati anataka kutoka, Edna akamwambia, samahani bosi, nguo za mara ya mwisho ulizozileta kuna pesa nilizikuta katika mifuko, ni hizi hapa nilizihifadhi. Na ndipo Madison anashangazwa, anasema, mbona hukuweza kutumia? Edna anamwambia, hapana, sikutakiwa kuzitumia pesa hizo. Na ndipo Madison anazichukua, lakini anamwambia, basi chukua hii na utaweza kupata chakula cha mchana. Edna anakataa maskini, anasema hapana, Hizi ni pesa za kwako na za kwangu ni halali zile ambazo ninafanyia kazi. Madison anamwambia hapana, basi na kuongeza na hii kiasi, chukua. Na ndipo Edna anazipokea. Edna anaonekana kufurahi, lakini Madison anaonekana kushangazwa kabisa na hali halisi ya Edna. Baada ya kukumbuka tukio lile, Madison anamwambia Ogajo, ninaomba binti huyu asimame kazi kwa sababu kazi hii ni hatari sana kwake na kazi hizi ni za kiume. Basi Ogajo anamuita Edna baada ya kazi, anamwambia Edna, malipo yako ya leo ni haya hapa, lakini kuanzia leo hutoendelea na kazi tena, maana mkurugenzi amekataa usifanye kazi tena. Edna anauliza, Ogajo, ni kipi nimefanya kibaya ama sijatenda kazi sawa sawa? Ogajo anamwambia hapana, mkurugenzi amesema haustahili kuwa hapa, hizi kazi ni za kiume. Basi Edna anakaa chini kwa huzuni, analia, na ndipo Piccolo anakuja anamuuliza, Edna, mbona unalia? Anamwambia hapana, niache, niache tu, siko sawa, wewe nenda kaendelee na kazi. Piccolo anaondoka anamwacha. Na baada ya pale tunarejeshwa tena usiku. Madison anarejea nyumbani kwake tena, anajaribu kumkumbatia mchumba wake huyu, lakini anakataa. Anamwambia hapana, nenda kaoge kwanza. Madison anashangazwa. Tunazidi kutambua picha halisi ya binti huyu, na ndipo Madison anaamua kwenda kuoga. Ni usiku tena wakati huo tunamuona ndugu yetu Edna akiwa anajaribu kupata chochote ili aweze kupumzika. Anateseka maskini Edna, anajaribu kupata chochote kitu, anakula. Tutoka pale, Madison yuko mezani anahitaji kupata chakula, lakini ajabu ya kushangaza, Miles anakuja na kifuko. Kifuko hiki kikiwa na chakula. Maana yake ni kwamba Miles amenunua chakula. Madison anamuuliza, haujapika, umenunua chakula? Miles anasema, kama tuko wawili, si nimeamua kununua tu. Madison anazidi kushangazwa. Tunazidi kuona picha halisi ya Miles. Madison anarejea chumbani kwa ajili ya kupumzika, lakini anafungua drawer, anashangazwa, anakuta pesa zimeisha. Anamuuliza Miles, nilikwambia uchukue pesa kiasi, zingine ziko wapi? Miles anajibu bila wasiwasi, nilichukua zote nikaenda ku upgrade simu yangu. Madison anashangaa, huyu mwanamke ni wa aina gani? Mbona sijawahi kuona? Ni asubuhi tena, timu nzima ya site inaingia katika eneo la site, na ndipo wanamkuta dada huyu Edna akiwa amelala. Wanamwamsha, wanamwambia kwa nini umelala hapa? Ogajo anamwambia nilikufukuza, kwa nini ulibaki hapa? Na ndipo anakasirishwa Madison, anaamua kuondoka, anatoka nje, anamwambia Ogajo, nilikwambia umfukuze huyu binti, kwa nini yuko hapa mpaka sasa? Ogajo anasema bosi, nitamfukuza, nilimwambia aondoke, lakini sijui kwa nini mpaka sasa yuko hapa. Madison anaamua kuondoka, na ndipo Ogajo anamtoa, anazungumza naye, anamwambia kwa nini nilikufukuza na bado upo hapa? Ndipo Edna anamwambia kwa kweli mimi sina pa kwenda na sina ndugu. Ogajo anabaki akiumia, anasema huna ndugu? Basi nakuomba Edna, tafuta sehemu nyingine uweze kwenda, maana hapa tayari bosi hakuhitaji tena. Na ndipo tunarejea katika ile sehemu ya ufuaji, na hapa anaonekana Madison akiwa ameijia nguo zake, anakutana na Devi ambaye ni meneja, anamuuliza hivi yule binti Edna yuko wapi? Anamwambia hivi, Edna alifukuzwa na ni kwa sababu ya madam. Madam alisema Edna afukuzwe. Na ndipo Madison anasema nilimuona mahala akiwa anafanya kazi ngumu sana kule site. Ndipo Madison kitendo kile kinamuumiza kwamba kwa nini alimwagia tu maji kwa bahati mbaya Madam Miles na akaamua kumfukuza. Anatoka pale akiwa na jazba, anarejea nyumbani kwake kwa hasira kabisa. Anamuuliza Miles, wewe ndio chanzo cha yule binti Edna kuweza kufukuzwa pale katika eneo la ufuaji? Ndipo anajibu Miles akisema, ndiyo, kwa sababu alinimwagia maji. Madison anakasirishwa, anasema kwa nini umesababisha mpaka binti huyu sasa anakwenda kulala pale site na anakosa hata mahala pa kwenda kufanya kazi. Madison anaumia sana, anaamua kuondoka. Na ndipo Madison akiwa katika pitapita zake na gari yake, anaonekana Edna akiwa barabarani. Na ndipo Madison anasimamisha gari, anamwambia Edna, vipi hapa tena? Na ndipo Edna anamwambia hapana boss, nisamehe, sikukusudia mimi kulala pale. Madison anamwambia hapana, sio kwa sababu hilo, nilitaka tu kufahamu unaelekea wapi. Edna anamwambia sina pa kwenda. Basi Madison anamwambia panda kwenye gari tuondoke. Anamchukua, anampeleka katika hoteli kumpatia chakula. Edna anaonekana akiwa anakula kabisa kwa kukipania kile chakula. Ndipo baada ya pale Madison anaamua kwenda naye nyumbani, lakini wanafika, anamwambia hapa ndio nyumbani, karibu sana. Anaonekana Edna kushangaa, na ndipo Madison anamwambia unajisikiaje nikikwambia kwamba utaishi hapa? Edna anafurahi sana. Na ndipo Madison anamwambia si hivyo tu, lakini utakuwa ukisaidia kazi za hapa na nitakulipa. Je, utaweza? Na ndipo Edna anamwambia ni kazi gani mimi nisiyoweza? Basi wanaingia ndani, wanapokelewa na Miles. Miles anauliza na huyu nguruwe vipi? Ametoka wapi? Ndipo Madison anamwambia huyu ni mgeni wetu ambaye nilikupigia simu kwamba tutakuwa naye. Mgeni mbona simuoni hapa? Ndio yupi? Huyu dada sitaki kumuona kabisa hapa. Alinimwagia maji.
Na ndipo Madison anakasirishwa na kitendo kile, anaamua kumchukua Edna na kumpeleka katika chumba cha kupumzika. Wanafika, anamwambia Edna, hapa ndipo utakapopumzika. Edna kwa mshangao anashangaa, anasema mimi nitapumzika hapa? Madison anamuuliza, kwa nini unashangaa? Edna anasema sikuwahi kulalia kitanda hapo mwanzo. Basi Madison anamwambia utapumzika hapa. Na kisha baada ya pale anamwambia basi jiandae kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Edna anashangazwa, chakula cha usiku? Hajawahi, anashangaa. Na baada ya pale Madison anarejea chumbani na ndipo anamkuta Miles. Anamwambia binti huyu tutaishi naye hapa kwa sababu ulimfukuza katika ile ofisi, basi tutaishi naye hapa kama malipo, atatufanyia kazi. Basi Miles anaonekana kupokea kwa unyonge. Na kisha baada ya pale ni muda tena wa usiku anapata chakula. Na hapa inaonekana Madison anamuita Edna kwa ajili ya kupata chakula. Lakini Edna anafika pale, inaonekana Miles kutokupendezwa kabisa na Edna kuwa hapo. Na ndipo anamtoa Edna, anamwambia twende jikoni kakupe chakula. Anampeleka kule, lakini Edna anafika anataka kugusa vile vyombo. Na ndipo Miles anamwambia, oh hapana, usiguse vyombo vyangu, usiguse tafadhali, usije ukaniletea bakteria bure. Na ndipo Miles anaamua kumpakulia Edna chakula. Lakini tizama chakula hiki, inasikitisha sana. Edna anaumia kwa uchungu, anatoa machozi. Kwa nini mimi nafanyiwa hivi? Na ndipo baada ya pale ni asubuhi tunamuona Edna akiwa anasafisha gari la Madison. Na ndipo Madison anasogea pale, anamwambia mbona unasafisha gari? Edna anamwambia ni kazi yangu pia kama mfanyakazi wa hapa nyumbani. Lakini Madison anamwambia hapana, ningeweza kupeleka kusafisha kwa watu ambao wanafanya kazi hii. Na baada ya pale tunamuona Edna akiwa katika jiko anajaribu kupata chakula. Lakini kabla hajapata chakula, Miles anatokea, anamwambia we, usiguse chakula changu mimi, naomba utafute cha kwako. Na nimekuambia kama unataka kuishi kwa amani kwenye nyumba ni bora ukaondoka, lakini kama unataka kuishi kwa shida endelea kubaki. Na ndipo tunamuona tena Edna. Edna ameketi anapata mkate. Na ndipo Madison anafika, anamuuliza Edna, mbona kula mkate ndani chakula hapana? Edna anasema chakula hakipo. Anamwambia mbona mafriji yamejaa chakula? Lakini Edna anamwambia hapana, usijali, nitakula hiki hiki. No. Madison anaingia ndani. Ni usiku tena. Wameonekana wawili hawa, Madison pamoja na Edna. Anamwambia Edna, kaa upate chakula. Lakini kabla hajakaa, Miles anatokea. Anakaa, anamwambia hapana, usihangaike na huyu kashiba. Edna anaonekana kuumia. Na ndipo Miles anaonekana kula nyama zile za kuku. Anakula vizuri kabisa. Na anamwambia huyu hana njaa, akalale tu akapumzike. Na ndipo Edna anaelekea katika chumba. Wakati yuko chumbani, Madison anakuja, anamwambia usijali kwa haya yanayoendelea. Najua kuna changamoto zinatokea. Lakini Edna anamwambia hamna changamoto yoyote. Lakini Madison anamwambia basi naomba utakapokuwa na shida yoyote naomba unifahamishe. Ni asubuhi tunamuona tena Madison akiwa na mchumba wake huyu Miles. Miles anamwambia naomba unisaidie pesa, kuna mahali ninahitaji kwenda na marafiki zangu. Lakini Madison anamwambia hivi wewe ni mwanamke gani? Hujiulizi? Sasa nina project ninafanya ya ujenzi, nahitaji kuwekeza pesa nyingi, lakini wewe unaomba pesa kwa ajili ya kwenda kuspend na marafiki zako. Mimi sina pesa. Miles anachukizwa, anaamua kuondoka. Na ni usiku sasa. Miles hajafika. Madison anamuuliza Edna, mbona mpaka sasa madam hajafika? Lakini Miles anaonekana kufika akiwa amelewa, amelewa kabisa. Na ndipo wanamkokota na kumpeleka chumbani. Na ndipo Edna anaanza kumsaidia Miles kwa kumkandakanda na maji ya uvuguvugu ili aweze kupata kumbukumbu tena. Miles anaamka, anasema ah, kwa nini unanishika? Ngozi yangu umeigusa. Nitaugua mimi, nitaugua maskini, umenigusa ngozi yangu binti. Jamani, anamwagia yale maji maskini Edna. Madison anatokea, anamwambia ni upumbavu gani unafanya huu? Mbona unamwagia maji mwenzio? Lakini Edna anamwambia usijali bosi. Anaamua kuondoka. Edna aenda chumbani kwake. Na ndipo Madison anamfuata, anamwambia Edna, pole kwa hili. Anampa kitambaa, jifute. Anamkumbatia, anamwambia yataisha, usijali, jisikie amani. Edna anamwambia usijali bosi wangu, mimi niko sawa. Na ndipo tunatoka pale, tunarejea hapa tena. Ni jioni, Madison anaonekana kurejea kutoka kazini. Anaonekana akiwa na vifuko viwili vya zawadi. Anamkuta Miles akiwa ameketi pale, anamkumbatia na kisha anamwambia nimekuletea zawadi mchumba wangu. Anampatia kifuko kile. Miles anaonekana kufurahi, anasema asante sana. Lakini cha ajabu hata muulize habari za kazini. Na ndipo Madison anauliza Edna yuko wapi? Anamuita Edna, anamwambia Edna njoo hapa. Lakini tazama, Edna anafika pale, cha kwanza kabisa anamsalimu, anamwambia habari za kazi, na kisha anamwambia umeendeleaje na kazi siku ya leo? Na ndipo Madison anamjibu, anamwambia kazi ilikuwa nzuri. Kisha Madison anampatia mfuko, anamwambia Edna, nimekuletea zawadi. Edna cha kushangaza anashika ule mfuko, Anaanza kulia. Madison anamuuliza, kwa nini unalia? Edna anamwambia, hapo mwanzo sikuwahi kupewa zawadi. Oh, Madison anasema basi. Na kisha baada ya pale Edna anashukuru. Na wakati huo huo Miles anaonekana kutokupendezwa na tukio lile, anaamua kuondoka kwa hasira. Na ndipo Edna anaamua kuondoka na zawadi ile kwenda chumbani. Lakini Madison anashangazwa, kwa nini Miles kaondoka, kaiacha hapa zawadi na nimemletea zawadi? Ni usiku tena, Miles anaonekana akipata chakula, na ndipo Madison anatokea pale, anamuuliza, mbona hukuniambia kama umepika chakula tayari? Na kulikoni, mbona umepika chakula chako peke yako? Miles anamwambia, kwani una mikono? Na jikoni kapike ama uwezi? Na ndipo Madison anashangazwa na tukio hili. Miles ni mtu wa aina gani? Madison anaamua kuelekea jikoni kwa ajili ya kwenda kutengeneza chakula. Lakini kabla hajaanza kutengeneza, anatokea Edna. Anamwambia, bosi, kitu gani unataka kufanya? Anamwambia, nataka kutengeneza chakula. Anamuuliza, unafahamu? Anamwambia hapana, kiasi chake. Basi Edna anamwambia, naweza kukusaidia? Madison anasema, hamna tatizo. Basi anaanza kumsaidia kutengeneza kile chakula. Lakini wakati anamsaidia, Madison anamuuliza, uliwahi kwenda shule hapo mwanzo? Edna anamwambia hapana, kwa sababu sikuwa na pesa za kusoma. Na je, vipi kuhusu familia yako? Edna anamwambia, familia yangu walifariki nikiwa mdogo sana, hivyo nimefika hapa mimi mwenyewe nikijisimamia. Madison anaumia, anashangazwa. Na ndipo Edna anasema, napenda sana shule. Iwapo ningepata nafasi ya kusoma ama nikapata nafasi kwa sasa, napenda sana kusoma. Basi utani wa hapa na pale, yeye na bosi wake, tunatoka hapo tunarejea hapa tena. Madison akiwa chumbani na mchumba wake huyu anamuuliza, utaendelea kuwa hivi mpaka lini? Mbona unaonekana kuwa mtu usiyekuwa wa kupenda wenzio? Na ndipo Miles anamwambia, ukitaka niwe sawa, naomba nenda kachukua ile zawadi uliyomletea Edna, alafu irudishe, na ndipo nitakuwa mtu sawa unavyotaka niwe. Madison anamwambia, hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwani nifanye hivyo? Kwa sababu zawadi hizi nimeleta kwa Edna kwa sababu tu ya kutambua mchango wake katika familia hii, na ni kwa nini mnyang'anye? Siwezi. Na ndipo Miles anamwambia, basi kwa sababu huwezi, utauona moto katika nyumba hii. Mimi ndio Miles. Usiku ule ule tunamuona Edna akiwa anafanya maombi, na ndipo Madison anaonekana kufungua mlango, lakini anamkuta Edna akiwa anafanya maombi. Anasitisha, anasimama, anamtizama. Edna anasikika akisema, E Mungu, naomba ibariki familia hii, mbariki Madison ambaye kwa siku ya kwanza leo amenifanya mimi kupata zawadi ambavyo sikuwahi kupata kwenye maisha yangu. Bariki kila anachokifanya. Na ndipo anamaliza maombi yale. Ni asubuhi tena, Edna anaonekana akiwa anafanya usafi katika sebure. Madison anaonekana akiwa anatoka chumbani, anamuita Edna, anamwambia, huu ni mshahara wako wa mwisho wa mwezi. Edna anafurahi sana, anasema sikuwahi kupata kiasi kikubwa cha pesa kiasi hiki. Na ndipo wakati ule wanazungumza, Edna anamwambia, aise bosi, leo umependeza sana. Lakini wakati huo huo anaonekana Miles akiwa anatoka chumbani, anafika pale, anamwambia Madison, hii ndio zawadi ambayo ulininunulia mimi ya gharama ndogo ambayo kila mahali inapatikana, anaitupa. Na ndipo kwa hekima kubwa kabisa Madison anamjibu, anamwambia, thamani ya zawadi huwezi kuilinganisha kwa kiwango cha pesa kilichotumika kununua zawadi hiyo. Na kisha baada ya pale Madison anaamua kuondoka. Baada ya pale anaonekana Miles tena, anamuita Edna, anamwambia njoo hapa, naomba niletee zile zawadi ulizoletewa na Madison, utanikuta nje. Baada ya pale Edna anazipeleka zile zawadi. Miles anazichukua, anazichoma maskini. Lakini Edna anamwambia, madam, kwa nini unachoma zawadi ambazo mimi nimeletewa? Sikuwahi kuletewa zawadi kabisa kwenye maisha yangu. Tafadhali usizichome zawadi hizo. Miles anamwambia, toka hapa, ondoka kabisa, sitaki kukuona. Na ndipo Edna anatoka kwa unyonge, anaondoka. Oh, inasikitisha. Tunatoka pale jioni tena anaonekana Edna akiwa amekaa chini anapata chochote kitu. Lakini wakati huo Madison anaingia kutoka kazini. Anamuuliza Edna, mbona umeketi chini? Edna anamwambia, hapana bosi, niko sawa tu hapa chini. Na ndipo Madison anamwambia, nilisema kuna mambo hayako sawa lakini ulinificha. Kwa nini unakaa chini na unashindwa kukaa kwenye makochi? Wakati huo huo anatokea Miles. Anamwambia usimsumbue, mwache akae chini, amependa mwenyewe. Lakini Madison anasema hapana. Anamwambia Edna, simama ukae kwenye makochi. Na ndipo Miles anaonekana kumkonyeza Edna akimwambia, ole wako ukae kwenye hayo makochi, akitoka Madison utanitambua. Edna anaogopa maskini. Lakini Madison anamwambia kaa kwenye makochi, nimeshakwambia. Edna anaogopa, wanabishana hapa na pale. Edna anaamua kukaa, lakini Edna anakaa akiwa na maumivu, anaumia, anatoa machozi maskini Edna. Ni asubuhi tunamuona Madison akiwa anatoka chumbani kwa ajili ya kuelekea kazini. Anafika pale anamkuta Edna na Miles. Anamwambia Edna, waweza kwenda kujiandaa tuende site pamoja. Edna anafurahi, anasema basi ngoja nijiandae. Lakini Miles anasimama, anamuuliza inakuwaje unaenda kazini na Edna na si mimi? Madison anamjibu anamwambia, wewe nilipokuwa nikikwambia twende site ulikuwa ukinijibu Nipo tu naangalia nyumba, lakini pia nahitaji kwenda saluni. So niache niende na Edna. Na kisha baada ya pale Edna anatoka nje kwa ajili ya kuelekea site pamoja na Madison. Lakini Edna anaonekana akiwa amevaa nguo mbaya. Madison anamuuliza, mbona umevaa nguo mbaya na wakati nilikununulia nguo? Edna anamtizama Miles, anaogopa. Na kisha anamwambia Madison, hapana, nimeamua tu kuvaa hizi, zile nimezitunza. Na ndipo wanaelekea site. Ni usiku tena, anaonekana Madison akiwa na laptop yake anajaribu kufanya kazi zake. Ndipo Miles anakuja, anamwambia, jamani mchumba, tafadhali hebu angalia kwenye simu yangu hapa, nilikuwa najaribu kuchambua chambua na kwa ajili ya kuangalia nguo kwa ajili ya harusi yetu, maana uliniambia harusi yetu itakuwa mwezi ujao. Na ndipo Madison anamwambia, waweza kuniacha nifanye kazi kidogo? Lakini Miles anamwambia, hapana, tafadhali angalia tu kidogo. Na ndipo Madison anamwambia, naomba nikuulize swali. Hivi je, umenipenda? Na siku nikifilisika nikawa sina hizi mali, utaendelea kunipenda? Miles anakosa jibu, na ndipo Madison anamwambia, kwa sasa siko tayari, naomba tulipe muda kwanza swala hili, na mpaka hapo baadaye ndipo nitakupa majibu. Lakini Miles anaonekana kutokupendezwa kabisa na swala hili. Ni asubuhi, Madison na Miles wakiwa sitting room. Madison anamuita Edna akihitaji kumwagiza juisi. Edna anakuja. Madison anamtizama Edna, anasema, wow, umependeza, kumbe tulichagua nguo nzuri, basi kaniletee juisi. Anaondoka. Miles anamuuliza Madison, ina maana ulimtoa Edna shopping kwa ajili ya kwenda kumnunulia nguo? Madison anamwambia ndio, kwani kuna tatizo? Na ndipo inaonekana Miles kutokupendezwa. Anamwambia Madison, nyie kutakuwa na jambo kati yako na Edna, maana sio kawaida. Lakini Madison anamwambia, acha upuuzi wewe. Tunatoka pale. Edna anaonekana akiwa chumbani anajaribu kuchambua chambua nguo alizonunuliwa na Madison. Ndipo Miles anatokea, anamwambia, oh wow, ndio hizi nguo alizonunuliwa na Madison eh? Edna anamjibu anamwambia ndio. Na ndipo Miles anaonekana kama kugeuka hivi, na kisha baada ya pale anamkaba Edna. Oh maskini, anamkaba. Lakini Madison anatokea anamwambia, Miles, kitu gani unafanya wewe? Na ndipo anawatenganisha. Miles kwa jazba kabisa anaamua kuondoka, lakini Madison inabidi atumie ule muda, anakaa na Edna, anamwambia pole pole, usiumie, usijisikie vibaya, ndivyo alivyo Miles na haya yatapita tu. Basi anamkumbatia. Ni asubuhi, Edna anaonekana akiwa na begi lake anahitaji kuondoka kwa Madison. Na ndipo Madison anamuuliza, unataka kwenda wapi? Edna anasema, mimi sihitaji kuwa ugomvi katika familia hii, maana inaonekana mimi ndio chanzo cha kusababisha magomvi ndani ya hii familia. Lakini Madison anamwambia, hapana Edna, nakuomba basi baki walau hata kwa siku mbili ama tatu, na baada ya hapo ukiona inaendelea tena kutokea mambo kama haya, basi nitakuruhusu mwenyewe uweze kuondoka. Basi wanajaribu kuongea hapa na pale, na Edna anamuelewa Madison, basi anarudisha begi ndani. Ni asubuhi, Miles anaonekana akiwa amekaa sitting room, na wakati huo anaonekana Edna akiwa analeta matunda. Wakati anataka kuondoka, Miles anamuita, anamwambia Edna, naomba ukae. Edna anataka kukaa chini, anamwambia hapana, usikae chini, naomba ukae kwenye sofa. Edna anakaa kwenye sofa, na ndipo Miles anamwambia, oh Edna, mimi nilikuwa naomba ugomvi wote ambao tumeufanya, mimi naomba basi uishe, nahitaji tuwe kama ndugu, niwe kama dada yako. Edna anashangazwa, je, kuna kitu gani kinataka kuendelea hapa? Hem, tutizame. Na ndipo baada ya pale anamwambia, basi nitaomba leo uandae chakula cha usiku, tutakula pamoja. Basi Edna anashukuru sana. Usiku inaonekana Miles na Edna, lakini Miles anamlazimisha Edna kula chakula, anamwambia kula, kwa nini hutaki kula? Edna anamwambia hapana, nishakula. Lakini Miles anamwambia kula, kuna kitu gani umeniwekea? Nilijua we ni mchawi, umeniwekea sumu wewe ili nife ubaki na mchumba wangu wewe. Basi wakati huo Madison anatokea, anauliza kuna kitu gani tena? Na ndipo anajitanguliza Miles anasema, hey baby, baby jamani, huyu binti ni mchawi, ameniwekea sumu, nilimuona kabisa, anataka mimi kuniua. Hey, Madison anamwambia ameweka sumu? Hapana bwana, Edna hawezi kufanya hivyo. Lakini Miles anasema naomba ale hiki chakula ili uamini kwamba ameniwekea sumu, naomba ale chakula. Na ndipo Edna anasema basi ngoja nile. Anakula kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Na ndipo Madison anamwambia mbona hamna chochote? Lakini dakika hiyo hiyo inaonekana Edna kama anataka kuzidiwa hivi. Oh, kile chakula kilikuwa na sumu kumbe. Ni nani aliyeweka? Dhahiri kabisa ni Miles atakuwa ameweka sumu kwenye hiki chakula. Basi baada ya pale Madison anamchukua Edna kwa ajili ya kumkimbiza na kumwaisha hospitali. Lakini wakati huo huo baada ya kumpeleka hospitali anarejea nyumbani. Anamkuta Miles, na ndipo Madison anamwambia Miles, kwa nini ulitaka kumzuru binti wa watu? Kwa kosa gani ambalo amekufanyia? Anamwambia basi kuanzia sasa ninaomba kusanya kila kilicho cha kwako na uondoke katika nyumba yangu. Lakini Miles anasema siwezi kuondoka, niondoke niende wapi? Na ndipo Madison anamwambia nimekuvumilia kwa mengi, nilijitahidi sana kufanya kile ulichokitaka, nikiamini ya kwamba we ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, lakini bado ilikuwa ni kazi bure. Bado pia hata watu ambao hawahusiki kwenye maisha yangu bado umejaribu kutaka kuwazuru. Inaonyesha kwamba wewe sio mwanamke kabisa ambaye unastahili kuwa kwenye maisha yangu. Miles anajitetea, anamwambia mimi mbona sijafanya chochote? Lakini Madison anamwambia umesahau kwamba kuna kamera ndani ya hii nyumba. Oh, Miles anaonekana tayari kaisha kamatwa. Oh, na ndipo baada ya pale Madison anaamua kuondoka. Anamwambia nikirudi nisikukute katika hii nyumba. Na ndipo Miles anaanza kukumbuka ule usemi unaosema majuto ni mjukuu. Anaanza kulia, anasema kwa nini hizi kamera zimenisababishia mimi matatizo? Oh, maskini Miles, yamemkuta ya kumkuta. Na ndipo baada ya pale tunamuona Miles akiwa amefungasha vilago vyake anaondoka katika nyumba ya Madison. Lakini kabla hajaondoka anaonekana Madison akiwa na Edna wanarejea kutoka hospitali na wanarejea nyumbani. Oh, Madison anaonekana akiwa na Edna tena amemkumbatia kabisa. Wanafika pale inaonekana Miles akisonya kabisa, lakini hapo hapo Edna anaonekana kufurahi kwa sababu adui yake tayari ameshakamatika. Kisha baada ya pale wanaingia ndani. Oh, ni asubuhi tena, inaonekana wawili hawa wakiwa wamekaa wanapata chakula. Na ndipo Madison anamwambia Edna, nitakuwa upande wako wakati wote na sitokuacha. Na ndipo Edna kwa furaha kabisa kwa mara ya kwanza anamwegamia kwenye ubavu, kwenye bega Madison. Na kisha baada ya pale tunaona mambo mapya yanakwenda kuzaliwa. Na je, Madison atakwenda kufanya jambo kwa Edna? Watakwenda kuoana wawili hawa? Mimi na wewe tunakwenda kuishia hapa. Na ndipo tunatamatisha filamu hii. Tukutane tena wakati mwingine. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Sabora TV.